Wekundu wa Msimbazi wakicheza mechi ya kirafiki na JKT Tanzania na Simba wakifanikiwa kuchomoza na ushindi wa mabao 2-0. Sasa Ahmed Ally tunaye hapa katika line. Kubwa zaidi ni maandalizi kuelekea pia mechi yao ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ya mara baada ya mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kuibuka na ushindi wa goli 2-0, tumerejea tena katika uwanja wa mazoezi na tunafanya mazoezi tukijiandaa na safari yetu ya kuelekea Tripoli, Libya kwa ajili ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho dhidi ya Al Ahly Tripoli. Maandalizi yanakwenda vizuri na muda wowote ndani ya mwanzo wa wiki hii timu itasafiri kuelekea Libya kwa ajili ya mchezo huo. Kila kitu kinakwenda sawasawa, logistics zote za usafiri zimeshakaa sawasawa. Tayari advance party imeshatangulia kwenda kuweka mipango thabiti huko Libya. Kimsingi ni kwamba tunasubiri tu confirmation ya mwisho wa tarehe ya safari kwa ajili ya mnyama kuelekea huko kwenye kombe la shirikisho.
Ahmed Ally, mpaka hivi sasa ukiitazama Simba inakupa tafsiri gani kadiri siku zinavyozidi kwenda?
Ya mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wetu, wachezaji wanazidi kuimarika, wanazidi kuzoeana na ubora wanazidi kuongezeka. Ukiangalia Simba iliyocheza mechi ya kwanza hapa Dar es Salaam dhidi ya APR kwenye Simba Day ni tofauti kabisa na Simba ambayo imecheza mechi dhidi ya JKT Tanzania. Ukitazama kwenye upande wa fitness, ukitazama kwenye upande wa ubora, ukitazama kwenye upande wa mbinu, kuna ukamilifu wa asilimia nyingi sana.
Mechi ya kirafiki ambayo mmecheza na mazoezi ambayo yanaendelea hayajazalisha injury yoyote kwa wachezaji wenu?
Hatuna majeruhi yoyote na hakuna yoyote ambaye aliumia wala kupata changamoto yoyote. Mchezaji pekee ambaye ni majeruhi Ayub Lakred, lakini wote waliosalia wako vizuri.
Haya, wekundu hao wa Msimbazi wakiendelea kukisuka kikosi chao chini ya kocha Fadlu Davids, na bila shaka mechi ambayo wanakwenda kucheza na wapinzani wao Al Ahly Tripoli sio mechi ya kitoto. Hawa ni wapinzani wa namna gani, Hans Rafael, kwa jicho lako, namna ambavyo umewafuatilia hawa wapinzani wa Simba, athari yao iko wapi ama uhatari wao uko wapi?
Ya, ni timu nzuri sana Al Ahly Tripoli. Kama tunavyojua mpira wa Libya sasa hivi umekuwa na uwekezaji mkubwa sana. Tumeona vilabu kama Al Nassr wanaweza kusajili wachezaji kama kina Jonathan Sowah kutoka Medeama. Timu kama Ittihad wanaweza kumchukua mtu kama Jean Baleke, yani wanaweza kuafford pesa kubwa ya kusajili wachezaji ambao ni wazuri kweli kweli.
Ndio.
Al Ahly Tripoli ni miongoni mwa timu ambayo ni tajiri sana, yani wana pesa kweli kweli. Ndio maana hii leo wanakwenda Misri wanamchukua Mabululu kama namba 9 wao yuko pale. Wamemchukua kiungo namba 8 pia kutoka Angola ambaye anacheza timu ya taifa. Umeona eh? So inakuonesha ni timu ambayo inafanya investment kubwa sana, lakini ni miongoni mwa vilabu vyenye historia kubwa sana pale Libya. Kwa hiyo haijawahi kuwa mechi nyepesi, yani Simba kwenda kucheza na Al Ahly haitokuwa mechi nyepesi hata kidogo. Simba wanazidi kufanya maandalizi kwa sababu wanajua opponent wanaenda kukutana naye ni opponent mkubwa ambaye pia amekuwa anajaribu kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hatujamuona kwenye level ya semi final kwa miaka hivi karibuni, lakini kombe la shirikisho amekuwa anajitahidi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ile experience waliokuwa nayo wakija kukutana na Simba pia ambaye amekuwa anafanya vizuri, itakuwa ni mechi nzuri zaidi. Mwalimu amepata mechi mbili za kirafiki. Mechi ya kwanza ni dhidi ya Al Hilal Omdurman ambaye wanahisi ni mpinzani ambaye anaendana na Al Ahly Tripoli kwa sababu wote ni Waarabu. Umeona eh? And then wamekuja wamecheza mechi na JKT, timu ya ligi kuu. Wote tuliona JKT game ambayo waliwapa Azam game ya kwanza. Kwa hiyo mwalimu atakuwa ameangalia mapungufu yake yako wapi.
Nani Hans, ukitaja JKT sema timu ngumu ya JKT.
So dakta, endelea.
Kitu unahitaji kirahisi rahisi vipi Hans?
Timu ngumu ya JKT ambayo pia ilimkomalia Yanga msimu uliopita. Walipata suluhu ya bila bila. Umeona? So mwalimu atakuwa ameangalia mapungufu yake yako wapi na vitu gani anatakiwa kuboresha, lakini pia tumemwona mshambuliaji Ateba naye amepata nafasi ya kucheza. Jean Chazao amekuwa na mwendelezo wa kuscore, juzi pia amescore goli. Kwa hiyo kichwani anazidi kuimarika zaidi, lakini umemwona pia Mutale amerejea, so yuko fit enough kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Kwa nadhani Simba wanaweza wakawa wako tayari kwenda kukabiliana na Al Ahly Tripoli, lakini haitokuwa mechi nyepesi.
Jeff, nikiwatazama Simba ukilinganisha hizi mechi zao za kirafiki mbili walizocheza na JKT Tanzania, timu ngumu kabisa Tanzania, pamoja na Al Hilal,
Naam.
Yeah.
mechi za kirafiki Simba hawakuruhusu bao lolote, lakini pia kwenye mechi zao za ligi kuu pia hawakuruhusu bao lolote, kwa maana ya wavu wao kutikisika. Hii inatupa tafsiri gani, Jeffrey?
Nadhani kuna kitu kinaendelea kujengeka kwenye eneo la ulinzi.
Okay.
Utagundua kwanza sasa hivi Simba wamefaidika kwa uwepo wa goalkeeper ambaye is undisputed namba 1 ambaye ni Kamara.
Ndio.
Unajua sometimes ukiwa unafanya rotation ya magolkeeper inaweza ikakusumbua kushindwa kutengeneza chemistry. Moja kati ya maeneo katika football ambayo kwenye timu hutakiwi kuyadisturb sana ni eneo la kuanzia kwa goalkeeper mpaka at least yule defensive midfielder ambaye anacheza mechi nyingi kuliko wenzie.
Ndio.
Huo unakuwa ndio uti wa mgongo wa timu. Kwa hivyo hilo limewasaidia. Nadhani ukiangalia Che Malone ameimprove msimu huu, na sio kwamba ameimprove kwamba kiwango chake kimeongezeka, lakini kuna confidence imeongezeka kwake kwamba yeye ni senior player, ni mtu ambaye ana faida, amekuwa kwenye team since last season. Kwa hiyo kama kuna mtu mpya ambaye atapangwa naye, ambaye labda ni Hamza ama yule Karaboue, yoyote kati yao yeye ndio anakuwa kama kamanda mkuu pale anazungumza. Na nadhani hili ni jambo ambalo individually limemsaidia kuliko wakati akiwa anacheza na Enoch Inonga Baka ambaye labda kati yao kulikuwa hakuna established kiongozi kwa mwenzie, kwa sababu hata Enoch Inonga ambaye is more experienced kuliko Che Malone, lakini alikuwa na makosa mengi especially kwenye baadhi ya zile mechi kubwa kama ambavyo tulikuwa tunaona.
Yeah.
Kwa hiyo nikitazama sababu hizo mbili naona zimeitengenezea Simba aina fulani ya stability kwenye eneo la ulinzi, kuwa na goalkeeper ambaye is undisputed number one na jinsi ambavyo nani huyu Che Malone Fondoh amekuwa bora, yani ameongeza ameimprove kuliko msimu uliopita kwa sababu ya kuizoea timu.
Yeah.
Of course kadri mechi zinavyozidi kwenda na timu inavyozidi kupata ushindi, confidence kwa wachezaji inazidi kuongezeka. Na ukiangalia Simba imecheza mechi mbili za ligi, kwa hiyo kuna kitu kinajengeka. Ni mechi ambazo zinawaongezea confidence za timu, na hiyo yote nadhani imesababisha hata uwepo wa hizi clean sheets kwenye mechi za ushindani ambazo tumeona Simba inacheza.
Jimmy, mlipata ule upinzani haswa kwenye mechi dhidi ya Simba ambayo mmecheza ya kirafiki. Upinzani kwelikweli, na kuna kitu kiliongezeka kiufundi.
Yeah, of course. Na ni mara ya pili tuna JKT wanacheza na Simba.
Yeah.
Mechi ya kwanza Simba walipoteza kwa bao 1-0 pale Isamuhyo kwenye mechi hizi za maandalizi.
Okay.
Lakini mechi ya pili ile ilikuwa kama ilivyokuwa hii behind the closed doors, na hii ilikuwa nzuri pia kama ilivyokuwa ile, na upinzani ulikuwepo, upinzani ulikuwa mkubwa.
Ndio.
Goli la kwanza dakika 40 na ngapi kwa penalty, na baadaye goli la mwisho dakika 3 za mwisho za nyongeza kwa counter attack. Ilikuwa nzuri, ukiwepo ungeweza kuona mbinu za pande zote mbili, na of course Mwalimu Fadlu ana enjoy akicheza na JKT pia kwa sababu ya mbinu za Mwalimu Hamadi na namna ambavyo mchezo ulivyokuwa. Yani nilitamani sana wawili watatu kati ya sisi hapo wangekuwepo kuona ile game ilivyokuwa.
Yeah.
It was very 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 tactical game. Na nililalamika baada ya mechi kwa sababu goli la pili kwangu mimi alikupaswa kuwa goli. Kwa maana gani?
Goli la Karabaka.
Yes, yani hatukupaswa kufungwa kwa sababu ilikuwa ni tactical foul. Unacheza tactical foul, watu wanakuja wanaweka mpira pale, unapata kadi yako ya njano, then baada ya mpira ukipigwa game imeisha.
Unajipanga.
Sio? Na
Maanake walinzi wale kama uzembe.
hiyo nafasi ilikuwepo kwa sababu ilikuwa ni counter attack. Mtu wa kwanza akateleza alivyokutana na Mashaka, mtu wa pili ndo alipaswa sasa kufanya tactical foul yoyote ile, lakini alivyotaka kucheza mpira peke yake na Mashaka, unajua pandikizi
Okay.
Ndio.
akaweka na mwili akagusa mpira akajigonga akabaki.
Okay.
Nani Boko alicheza, Mateo Anthony na nani yule Lianga.
Ikaenda. Boko alicheza, Mateo hajacheza, Lianga na Boko ndo walianza.
Ndo alianza.
Yep, walianza. Timu ilikuwa tofauti kidogo, ilibadilika kutokana na nafikiri mwalimu anaangalia tunakwenda kucheza na Kagera. Kwa hiyo itakuwaje kwenye game ya away, Anataka kutumia nani na nani, ndio maana alianza Boko, alianza na Lianga, lakini pia walicheza vizuri, walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza mpaka muda fulani wa kipindi cha pili, lakini tulikosa mawinga wetu Mohamed Bakari, Abdi Kada hawakucheza kama waliocheza kipindi kile.
Na walicheza vizuri wakongwe.
Kuna wachezaji wengi walibadilishwa.
Okay.
Walibadilishwa. Nahodha msaidizi yule Mugi hakucheza. Badala yake pale ndani alicheza Wilson Nangu ambaye toka TMA ameitwa timu ya taifa ya vijana under 20. Fullback Karimu Mfaume, kijana mdogo ambaye tumemchukua kutoka Biashara, alipata nafasi ya kucheza na pambana na kina Kijili kule, kazi ilikuwa kubwa. Upande wa kulia alicheza mtu mwingine Anuari Kilemile, ukiachana na George Wao ambaye amezoeleka akicheza.
Ndio.
Maana yake kule Bryson yule David Bryson hakucheza pia. Kwa hiyo kulikuwa na mabadiliko. Hata ndani alicheza Ndemla, hakucheza Maka, aliingia kipindi cha pili. Alicheza Richard Maranya, mtu kutoka kwenu Musoma.
Ndio.
Yep. Kwa hiyo timu ilibadilika ukilinganisha na ile ambayo ilicheza kwenye mechi ya kwanza kulingana na tunavyokwenda kucheza kwenye mechi ijayo.
Mechi ya kwanza.
Okay.
Ilikuwa very good game.
Sawa. Jemedari, tukihitimisha tu tuangalie sasa wawakilishi wa taifa hili katika michuano ya kombe la shirikisho, Simba Sports Club, kwa sababu ulikuwepo uwanjani na huwa tunaulizana haya maswali kuona kwamba je, kuna mwendelezo wa hii timu kuendelea kuwa imara kadiri siku zinavyozidi kwenda.
Simba Sports.
Wakati mwingine kuna mazuri ambayo lazima unayapigia tiki, lakini kuna mapungufu. Mimi nataka tuchukue yale mapungufu ya Simba dhidi ya JKT Tanzania.
Yeah, kuna wakati walikuwa wanajisahau unapokwenda kufanya pressing. Unajua space inaongezeka mbele ya goalkeeper, nyuma ya mabeki.
Yeah.
Na nimeona kwa mfano Aishi alikuwa analazimishwa naye akave ile space kwa kusogea. Sawa, ili kusiwe na distance kubwa kati ya mabeki wake na yeye kule golini. Kwa hiyo na yeye anasogea. Unakuta ni kama hatua 10 hivi au mita 10, 10, 12 waliko mabeki na aliko yeye. Na wanampasia nyuma tu hapa kwenye kucheza. Of course it's modern. Sawa. Lakini wakipush, wakivuka mstari wanasahau. Sasa unachokuwa kinatokea, JKT walikuwa wanapiga long ball.
Yeah.
Ikidondoka nyuma maana yake tabu inawakuta. Na JKT wamekosa mabao mawili matatu, wangekuwa makini wangeweza kutumbukiza mpira wavuni. Lakini pressing fantastic. Wanajaribu kupress, isipokuwa sasa wakienda kupress kuwakuta na watu na wenyewe wanacheza kama walivyokuwa wanacheza JKT, wanaenda wanakata. Unajua kuna ile 6 second rule kwenye kupress. Sio kama mnaijua. Kama mkipoteza mpira kuna sekunde 6 za ku retain possession. Kwa hiyo pressing inakuwa ni high. Pop, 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 mpate. Sasa wanaweza wakaenda hizo 6 second kama wakiwakuta kama vile walikuwa wanacheza JKT.
Ndio.
Alafu